Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo Hamisa Mobetto ameweza kuanzisha bidhaa yake mpya na tayari ameweza kuitangaza sehemu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Sasa baada tu ya kuanzisha hiyo bidhaa yake mpya, basi moja kwa moja ameweza kumshukuru mume wake kipenzi, swala ambalo wanawake wengi wamekuwa wakilisahau sana. Basi ni wakipata mafanikio wanawasahau sana wanaume zao labda waliowawezesha, lakini Hamisa Mobetto amekuwa ni dada ambaye yuko tofauti sana. Baada tu ya kuwa na mume wake kipenzi Aziz Ki, basi amekuwa akimshukuru kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia amekuwa akimsifia pale ambapo anastahili kusifiwa, lakini pia amekuwa mke bora sana kwa Stephane Aziz Ki. Tunaweza kusema tunampongeza sana Aziz Ki, ameweza kumtuliza dada yetu ambaye ni Hamisa Mobetto, kwa sababu tayari tu watu wenye jicho la husda walikwisha zungumza maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa Mobetto hawezi hata kumaliza miezi 6 katika ndoa yake, kwa sababu ni dada ambaye amekwisha zoea maisha ya starehe, ni dada ambaye amekwisha zoea basi maisha ya kuwa na wanaume tofauti tofauti. Lakini imekuwa ni swala la tofauti sana. Hamisa Mobetto kipindi ambacho ameingia kwenye ndoa, mwanzo kabisa ni kama vile mwili wake ulipungua kidogo, watu wakaanza kuzungumza, mbona Hamisa amekonda, inakuwaje kuwaje Hamisa yupo katika ndoa na mtu mkubwa, mtu ambaye anapokea mshahara wa mamilioni ya pesa huko Morocco, lakini amekonda, amepungua, inakuwaje kuwaje Hamisa anapungua? Lakini tunaweza kufahamu bana, kuzoea ndoa sio jambo la mchezo. Hamisa alikuwa anajaribu kuizoea ndoa, alikuwa anajaribu ni kwa namna gani anaweza kummanage mwanaume wake, na ndio maana huenda alipungua. Lakini watu wakaanza kurukia maneno na kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa amekonda, labda huenda Aziz Ki ameanza mauzauza, Aziz Ki ameanza kuwa na wanawake tofauti tofauti huko nje, swala ambalo sio zuri kwa Hamisa Mobetto na wala hapendezwi nalo kuona mume wake anazungumza kwenye mitandao ya kijamii mara kwa mara. Sasa baada ya Hamisa basi kuzindua hiyo bidhaa yake mpya ya mafuta aina ya Queen Elizabeth Cocoa Butter Lotion, yani ameamua kuipa hilo jina, lakini pia anauza na glycerin yake. Sasa Hamisa aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia caption ambayo aliweza kuiandika, aliandika kutoka Tanzania au Ivory Coast, zote ni halisi, zote ni bora. Akaweza kuandika Queen Elizabeth Cocoa Butter Lotion kwa matumizi ya kupaka kwenye ngozi na kuchanganya na Queen Elizabeth Cocoa Butter Glycerin inaleta unyevu wa kutosha. Sasa kitu ambacho kimesababisha watu wengi sana waweze kuona Hamisa Mobetto amempatia heshima kubwa sana Stephane Aziz Ki ni baada tu ya kuandika kwamba hii bidhaa imetoka Tanzania au Ivory Coast. Hajataka kujibinafsisha kwamba ni bidhaa yake peke yake, kwamba imetoka Tanzania, lakini yeye binafsi kama Hamisa Mobetto anajua kabisa yeye ni mke wa mtu bana, nyuma ya mafanikio yake mwanaume wake amehusika kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana akaamua kusema kwamba hii bidhaa ya Queen Elizabeth Cocoa Butter Lotion ambayo ameizindua na kwa sasa hivi anaiuza katika maduka yake, basi amedai kwamba imetoka Tanzania au Ivory Coast. Na kama ambavyo tunafahamu mume kipenzi wa Hamisa Mobetto ametokea Ivory Coast, yani Aziz Ki ni raia wa Ivory Coast. Sasa baada tu ya kuandika hivyo bana, mashabiki wame comment zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakiwa wanadai hongera sana Hamisa Mobetto kwa kutambua mchango mzuri sana wa mume wako kipenzi ambao ni Stephane Aziz Ki. Tunafurahishwa na hiyo kapo yako, tunafurahishwa namna ambavyo basi unamsifia mume wako kwa namna ambavyo anakusupport katika biashara zako na mambo kama hayo. Sasa baada ya Hamisa Mobetto basi kuweza kuposti hii bidhaa, basi watu wengi sana wameweza kumpongeza na kuonesha ni kwa namna gani Hamisa Mobetto ameweza kumpa heshima kubwa sana mwanaume wake ambaye ni Stephane Aziz Ki. Na huku ukiangalia kipindi wanafunga ndoa, basi hao hao ambao wamemsifia leo hii, hao hao ndio ambao walisema kwamba Hamisa Mobetto hawezi kabisa kudumu kwenye ndoa, atakaa tu miezi 6 baadaye wataachana. Maneno yalikuwa ni mengi sana ambayo yalipelekea Hamisa Mobetto basi kuyapuuza na kuamua kutulia, lakini pia kuamua kuangalia ni kwa namna gani ataweza kuishi maisha mazuri sana katika ndoa yake, lakini pia kumuendo mume wake vizuri. Na kwa namna ambavyo amefanya, basi tunaweza kumpongeza sana, lakini pia tunaweza kusema Hamisa Mobetto heshima ambayo anampatia Aziz Ki, hatuwezi kufikiri wala kudhani kwamba Aziz Ki basi ataachana na Hamisa Mobetto, licha ya kwamba bado unaambiwa Aziz Ki anadaiwa mahari Kwenye familia nzima ya Hamisa Mobetto. Alitoa mahari nusu na kwa sasa hivi anatakiwa kumalizia ile mahari ambayo aliweza kuitoa. Lakini pia tunaweza kusema jambo la heri ni jambo la ndoa. Hata kama mwanaume ametoa mahari nusu baadaye ukaolewa, basi tunachokiangalia zaidi ni umeolewa na huwezi kabisa kufanya ile michezo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, michezo ya kuzini, michezo ya kufanya uasherati, huwezi kabisa kuifanya kwa sababu tayari upo ndani ya ndoa, una mke wako kama hivi, unaweza ukaishi naye vizuri, anaweza akakutimizia haja zako vizuri. Basi tunaweza kusema moja kwa moja swala la kumalizia mahari, basi tunamwamini sana shemeji yetu ambaye ni Stephane Aziz Ki. Hiyo mahari ambayo imebakia itaweza kurejeshwa hapa nchini Tanzania au kulipwa hapa nchini Tanzania kwenye familia nzima ya mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini pia kitu ambacho tunaweza kukisifia kwa Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto amekuwa na mama ambaye anamsupport sana katika mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya. Ukiangalia Hamisa Mobetto mara nyingi sana amekuwa anapewa kazi za ubalozi katika makampuni tofauti tofauti. Sio kwamba eti yeye Hamisa Mobetto ana akili sana, hapana. Hamisa Mobetto ana support kubwa sana ya mzazi wake ambaye ni mama Hamisa Mobetto. Mama Mobetto ni mama ambaye ana akili sana, ni mama ambaye anapenda sana kumpambania mtoto wake. Labda tunaweza kusema huenda kwa sababu tu mtoto huyu ndiye mmoja ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, basi anaamua kumpendelea, anaamua kumfanyia kila kitu, anaamua basi kumuonesha upendo wa dhati. Yeye kama mama amesimama sana na Hamisa Mobetto, lakini shukrani za dhati zinaenda kwa mume kipenzi ambaye ni Stephane Aziz Ki. Upendo mkubwa sana kati ya hao watu wawili, kati ya Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki. Basi tunaweza kuwapongeza na kusema kwamba ndoa yao basi ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Watu wengi sana walizungumza mabaya mpaka kufikia hatua kuchongesha au kuchora vinyago fulani hivi au vikatuni vya kuonesha kwamba Hamisa Mobetto ametumika sana na wanaume tofauti tofauti. Lakini maneno yote hayo shemeji yetu Stephane Aziz Ki yeye aliyaweka pembeni na kuona kwamba Tanzania ni watu ambao basi hawapendi mtu aweze kufata furaha yake, hawapendi mtu aweze kufanikiwa. Sasa Aziz Ki yeye aliangalia ni kitu gani ambacho anakiangalia, ni kitu gani ambacho amekifata kwa Hamisa Mobetto, ni upendo wa dhati, lakini pia upendo juu ya watoto wake, kwa sababu tunafahamu Aziz Ki ana watoto wawili, wa kike pamoja na wa kiume, lakini pia Hamisa Mobetto ana watoto wawili, wa kike pamoja na wa kiume. Wote wawili waliweza kukubaliana kwamba utaipenda familia yangu, ndiyo nitaipenda, na wewe pia utaipenda familia yangu, ndiyo nitaipenda. Na baadaye mahusiano yakawa mazuri na baadaye ndoa ikafungwa, na kwa sasa hivi ni watu ambao wana mafanikio makubwa, lakini pia ni watu ambao wana mashabiki wengi sana ambao wanawashabikia na wanasababisha basi kapo yao iwe kapo bora sana ambayo tunasema hatujawahi kuisikia, kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobetto ni dada ambaye ni mkimya sana, ni mdada ambaye mambo yake hayaweki kwenye mitandao ya kijamii sana licha ya kazi. Lakini pia ukiangalia pia Stephane Aziz Ki ni mwanaume ambaye ni mvivu sana kwenye kuposti, kama ambavyo tunafahamu wanaume ambao wanapenda kucheza mpira ni wanaume ambao basi ni wazito sana kutumia mitandao ya kijamii. Tunaweza kusema labda huenda hiyo kazi yao ya kucheza mpira inawapa ubize mkubwa sana, hivyo basi hii kapo itafika mbali, na tunaweza kusema heshima kubwa ambayo Hamisa Mobetto amempatia mwanaume wake kwa kutangaza hiyo bidhaa yake na kudai kwamba imetokea Tanzania au Ivory Coast imewafurahisha sana mashabiki wengi. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.